Ndugu zangu, bila kuponda muda, ninawapenda sana.
Nalingi bino makasi, ndeko na ngai.
Mlipoanza abudu nikajiambia bakishia tu kwa ile lanterne.
Ntango bobandaki kokumbamela Nzambe na biso, bosuki kaka wana.
Message si ase tupepe kwanza.
Ntango nayokaki topepa, nalobi eza na eloko ya malamu.
Nikasema kuko kitu cha mzuri. Ibada yangu kama sikutosha ya kisikie bien.
Soki nabimisi motoki te na kati ya culte, seke eloko ya malamu elekaki te.
Nimefundisha siku ya Jumapili katika kanisa letu nikasema
Nateyaki mokolo ya lomingo elekaki na église na biso, nalobaki boye:
bila kumchezea Mungu,
soki ozobinela Nzambe te,
lakini kucheza ni sport kwa wenye hawaelewi sport.
kobina eza sport mpona bakendaka na sport te.
Maana kila kutosha yasho una faire respirer muscle yako.
Mpona ntango ozobimisa motoki, ozosala muscle etambola malamu.
Ndio maana unapaswa tosha tu yasho.
Nde yango esengeli motoki elongwa yo.
Haupashi kufanya mwezi mzima uyatosha.
Kosala sanza mobimba mpe motoki elongwi te.
Mafuta na ganda mwili yako.
Mafuta ezokangama na kati ya makila na yo.
Chamusha hiyo hata muibada.
Yo kende koningisa mafuta wana.
Ni kwa ajili ya faida ya afya yako.
Eza mpona bomoi na yo.
Biblia inasema atakayeharibu hekalu yake,
Bilobi oyo akobebisa ndako na Nzambe, nzoto na biso, Nzambe akobebisa yo.
yani mwili yetu, na Mungu atamharibu. Hapa mwili yetu inasikia vizuri.
Awa nzoto na biso eyoki malamu.
Amen.
Amen.
Mimi ni Pasteur Ezechiel
Kombo ya papa Pasteur Ezechiel
Kajira Mugabe.
Kajira Mugabe.
Niko mtoto wa Pasteur Desire Baguma.
Aza mwana ya Désiré Baguma.
Tunaabudu hapa ku bureau provincial ya Regideso.
Basalelaka Nzambe awa na bureau provincial ya Régie des Eaux.
Pale niko nafanya huduma kama pasteur.
Wana azosala mosala lokola pasteur.
Na mimi niko na baba kama vile mna baba.
Aza mpe na tata lokola biso toza na tata na biso.
Na babangu iko na babake.
Papa na ye mpe aza na ye papa.
Mwenye ana baba ni Mungu tu.
Oyo aza na tata te aza Nzambe kaka.
Papa, huna babako na wewe? Na uko na
Papa mpe aza na ye papa.
Nimekuwa na rafiki yangu mwenye tunaishi naye.
Ayaki na molongani na ye, bafandi elongo.
Ashasimama.
Asi atelemaki liboso.
Tumekaribia kuzeekeshana.
Balingi bakoma bapaka.
Mwa hii mwezi
Na kati ya sanza oyo le 25, etikali kaka poso moko, bakosala 25 ans de mariage.
hapa le 25, donc dans une semaine, tunaeneza 25 ans de mariage. C'est-à-dire
Alléluia. Elingi koloba
tumeshakuwa marafiki.
bakomi baninga,
Tumevuka kuwa bibi na bwana.
balekisi kokoma mwasi na mobali,
Bibi na bwana wanakorogana kila saa.
mpo mwasi na mobali nde bayokana te kila ngonga nyonso.
Lakini kisha dimension ya kwanza kuwa sawa rafiki, ndio bunyumba inakuwa jipe.
Soki bokomi na dimension ya kokoma bacamarade,
Tumekuwa na watoto kenda, tuko bashabane na nyabade.
baza na bana 9, bazali mpe na bana baboti mbala mibale mibale.
Nashukuru pia kwa uwepo wa baba kunipa madhabahu na mama.
Nalobi merci epai ya baboti kopesa ngai lisusu etumbelo.
Kama vile mama amesema, niko wa mwai kanisa kabisa.
Ndenge mama alobaki, azali mwana na kati ya église oyo.
Kama uko mgeni hapa ni nyumbani.
Soki oza mopaya awa, eza na kati ya ndako na biso.
Nimeanza ingia hapa kanisa ambao
Na banda kokɔta na kati ya église oyo eza nano ya libaya.
na sitasahau kama message ya kwanza nilifundishaka hapa.
Nakobosanaka te message napesaka mbala liboso awa.
Wakati papa amenipa madhabahu,
Ntango papa apesaki ngai etumbelo,
nikahubiri kama acha siku zitaongea,
nateyaka tika mikolo ekosolola,
na ikaongea kwa wengi.
mpe esololaka mpona bato ebele.
Mama, nashukuru sana.
Mama, nalobi merci mpo opesi ngai confiance lisusu.
Confiance mungali mnanipa. Siwezi hesabia nimehubiri hapa mara ngapi.
Nakoki kotanga te nateya mbala boni awa.
Pia nashukuru kwa uwepo ya watumishi wote hapa, tumekuwa marafiki.
Nalobi merci mpona basali na Nzambe, tokóma bacamarade.
Wamo tunakutana kule kazi kwa aeroport,
Tokutanaka na misala kuna na aéroport, bamosusu wana na ville,
wengine muvile. Donc tumekuwa tu famille.
tokóma famille.
Ba mama wengine ma business tunagongana gongana, mimi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bamama na kati ya babusiness, totutanaka tutanaka. Eza kaka mpona lokumu na Nzambe.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Salimia mwenzako mwambie Papa Ezechiel anakupenda.
Pesa moninga mbote, loba papa Ezechiel apesi yo mbote. Amen.
Unajua jana mama amefanya kitu kimoja kikakuwa kama vile Anavuka, anaingilia mafundisho na siyaifundisha.
Lobi mama asalaki eloko moko elakisaki lokola ake kolekela lisusu mateya na ngai mokolo ya lelo.
Ni juu hakujua tena sasa niliangalia publication yake nikaangalia na niko na agenda na Biblia.
Ntango natalaki publication ya mama, nazalaki na agenda na Bible liboso na ngai.
Na vyenye niko nasoma njo vyenye anapublier.
Na oyo nazotanga nde oyo mama apublier.
Nikasema connexion ya inaanza nishambulia.
Nalobi eza connexion ya lolenge nini oyo ebandi kolanda ngai na kati ya préparation na ngai.
Inaanza nifuata ningali mu preparation. Meli alipublier kama kuangalia publication yake ile kanisa ya mbao.
Mama apubliaki, soki olandaki te, abandaki na église na biso wana ya kala ya mabaya.
Ameonesha hatua kwa hatua.
Alandisi étape nyonso ndenge tozokende koévoluer,
Nikasema mpaka pa kwenye muko leo.
ndenge tokomi ti esika oyo.
Nikasema Saint Esprit comme message.
Nalobi Molimo Mosantu aza na kati ya message.
Unajua shi wahubiri thème zinakia mvula saa mai.
Oyebi biso bateyi, thème eyaka na mitu na biso lokola mbula,
Lakini yenye inalingana na wakati yenye watoto ya Mungu wanataka
kasi ekokani na ngonga oyo bana na Nzambe balingi mpo ete odiscerner yango, esengeli Molimo Mosantu asunga yo mpe moko amiponela.
kuidiscerner. Il faut Saint Esprit akusaidie na chakula epeki. Ndio wenye wahubiri wanajua.
Bateyi bayebi malamu.
Niko na message iko ya mzuri sana.
Naza na message eza ya malamu.
Na message
Message
napenda unitege masikio vizuri.
nalingi oyokamela nga malamu,
Iko question.
ezali motuna.
Tusome ile andiko,
Totanga makomi, yo moko kozwa motuna wana.
wewe pekee utapata ile question.
Tunaweza kusimama ili tuheshimu neno la Mungu.
Tutasoma Genèse chapitre 16.
Tokotanga Genèse chapitre 16,
Tutaanzia ku verset 7 et 8.
tokobanda na verset 7 na 8.
Tunasoma ni katika jina la Yesu.
Amen.
Malaika ya Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena na kumwambia, mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, tunaweza kaa.
Tokoki kofanda.
Pale kuko question mbili.
Eza na motuna mibale esika oyo.
Ukifuata vizuri.
Kolandi malamu.
Aseme malaika
Alobi angelu
akamkutana ukijakazi wa bibi ya Ibrahimu.
akutaki mosali oyo mwasi ya Abraham,
Akamuuliza swali moja.
atunaki ye motuna moko: Agai, Agai,
Hagari, Hagari, sasa Kiswahili, unatoka wapi na unaenda wapi?
outi wapi mpe okei wapi?
Ile njo thème na njo message.
Nde eza motuna mpe eza message.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Outi wapi mpe ozokende wapi?
Uliza mwenzako, muplace ya ange, unatoka wapi?
Tuna moninga na yo esika ya anzelu, yo outi wapi, ozokende mpe wapi?
Unaenda wapi? Salimia c'est bon.
Botuna na bopesa na mbote, eza malamu.
Mais kwa wengine wasalimia.
Eza na baninga bozopesa na mbote te, mpo na nini?
Mais mimi nawaza kama ni question yenye iko na
Nakanisi eza motuna ya motuya.
tunarudilia.
Tozongeli lisusu.
Msalimie, mwambie unatoka wapi?
Pesa ye mbote, tuna ye outi wapi mpe ozokende wapi?
Unaenda wapi? Unatoka wapi?
Outi wapi mpe ozokende wapi?
Na unaenda wapi? Muulize hata tuna uko wapi sasa?
Tuna ye mpe oza wapi esika na ngonga oyo.
Tukiingilia ndani,
Soki tokoteli na mozindo,
Biblia inasema historia iko mrefu.
Bible elobi sango eza molai.
Ibrahimu ameenda Misri.
Abrahamu ake na Egypte.
Wakati anaenda Misri, mfalme wa Misri anamrudisha.
Ntango ake na Egypte, roi ya Egypte azongisi ye.
Wakati anamrudisha, anampatia mali
Ntango apesaki ye bomengo,
na akampatia mjakazi huyu mwenye tunasikia Agari.
apesaki mpe mwana mosala oyo toyoki nkombo na ye Agai.
Biblia inasema akaanza servir kumikono ya Sara.
Nalingi nakanga parenthèse.
Ba mama ba mingi banaleta ba deuxième bureau,
Bamama ebele bazomibendela ba deuxième bureau.
ni ye peke ndio alimupa bwana.
Ye moko nde apesi mobali ndingisa.
Ninasema bongo.
Nalobi lokuta?
Kuko mwanamke anambia, lakini kwa unaweza kuwa unafanya hivi.
Okoki kotuna mwasi ozosala boye mpo na nini?
Kama uliona sikustahili ungeoa mwingine.
Soki omonaka nakoki na yo te, olingaki obala mosusu.
Papa Benata sema nini?
Bapapa elingi koloba nini?
C'est-à-dire hatuyaisha mwenye anaeneza zile critères zako angali.
Elingi koloba tosili nanu te. Oyo akokisi critère na yo azali libanda.
Bila Yesu.
Kozanga na Yesu.
Bila Yesu utapata deuxième bureau.
Soki Yesu te, okozwa deuxième bureau.
Haiko nom de Jésus.
Eza au nom de Jésus te.
Kama haiko nom de Jésus, kiti chako ni kutii kile kenye wanakuambia.
Soki eza au nom de Jésus te, yo tosa nyonso mobali azoyebisa yo.
Sauf kinyume ya neno la Mungu.
Kosala na nsima ya makomi na Nzambe te.
Unajua kuko ingia entre parenthèses inafunga.
Oyebi na kokanga mosusu parenthèse.
Angalisho kuwa nafanya erreur, maana kila erreur inaletaka mtu place yako.
Sala keba na kosala erreur, mpo nyonso osalaka ekoyaka remplaçant na esika na yo.
Umama alifanya erreur moya
Mama asalaki erreur moko.
mpaka ikamsumbua na kusumbua mpaka saa hii.
Esalaki mama na pasi mpe ezopesa biso pasi lelo.
Biblia inasema kama umama sana leta ite.
Bible elobi mama oyo ntango apesaki makanisi,
Ibrahimu akaingia.
mobali mpe akoti na makanisi na ye,
Mtoto anaanza umbika.
mwana abandi kokelama.
Wewe peke unajua.
Yo moko oyebi,
Sara ndo ananitosha mkaskete ya utumwa.
Sara alongoli nga na casquette ya kozala esclave.
Sikumuombaka, ni bujinga.
Nasengaki ye te, ezali bozoba.
Njote ananigeuza bibi ya Ibrahimu direct.
Asali nga kozala mwasi ya Abrahamu mbala moko.
Sasa kama mimi na wewe tuko bwana mmoja, wewe dili na
Sikoyo soki tosangeli mobali ngai na yo,
nalala kitanda nao nalala kitanda.
mbeto ozolala nga mpe nazolala wana, okolinga natosa yo ndenge nini?
Je, napenda nikuheshimie. Mimi niko na mimba au hauna mimba?
Naza na zemi, yo oza na zemi te.
Na mimi nadekeshaka kama ilikuwa hitaji.
Mpe zemi esalaka moto azomilendisa soki ezalaki kosenga.
Me nyumba nzima ilikuwa na besoin ya mimba.
Ozalaki na besoin ya zemi.
Me mwamepata mimba anapaswa dekesha ile mimba.
Oyo omemi zemi esengeli balengela ye.
Salimia mwenzako mwambie hange na maele tutakuletea adversaire.
Pesa moninga mbote, loba sala keba, bakopesa adversaire.
Mu société yote, na kazi ya Mungu, na business, na entreprise, angalisho na erreur.
Na société nyonso koleka, na mosala na Nzambe, na kati ya business, na entreprise, sala keba na erreur.
Erreur inaweza tengeneza adversaire.
Erreur ekobongisa adversaire na yo. Alléluia.
Erreur mama alifanya aseme kamata huyu bibi.
Erreur mama asalaki, alobi zwa mwasi oyo.
Bibi akaanza deka, habari za kukoropa zikaisha, habari za kufula zikaisha, habari za kutunua tunua zikaisha.
Mwasi abandi kosala lolendo, atiki kobongisa ndako, atiki kosokola bilamba, atiki kotindama-tindama.
Me Sara anaanza geuka.
Sara abandi kobaluka.
No Ibrahimu, ona ule mwanamke haniteshimie tena.
Abrahamu, tala mwasi oyo azotosanga lisusu te.
Ona, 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 ona.
Tala, tala, tala.
Oh, Ibrahimu akamwambia, mimi sina probleme, mwanzilishi wa dossier ni wewe, vumilia sasa.
Ibrahimu ayebisi ye boye, naza na likambo te, yo nde obandaki makambo, yo sikoyo ofanda kimia.
Bibi hakuvumilia, aliendelea na fujo, na katika fujo ile Ibrahimu akasumbuka, akamwambia no
Mwasi akangaki motema te, ake na makelele kaka. Na kati ya makelele na ye, Ibrahimu azwaki mpasi, ayebisi yo,
mama, pardon,
mama pardon,
ule ni mjakazi wako,
azali mwana na yo ya mosala, akendaka na cuisine na ngai te, asalaka nga mosala te, aza moto na yo,
haende kumafiga yangu, hanikoropee mie, ni mtu wako, fanyizia yote unajisikia.
salela ye nyonso olingi.
Akarudisha kabumbu ilitokaka.
Azongisi bale esika eutaki.
Biblia inasema Sara alisimama, alikimbiza mwanamke, na wakati anakimbiza mwanamke kwenye anaenda mtezea, tumesoma sehemu akafika karibu na kisima, na alipofika karibu na kisima, acha nikuambie kitu kimoja, wakati watu wanakimbia karibu na neno la Mungu, uko karibu kukutana na Yesu, na ukutana na Yesu
Bible ezoloba boye, Sara atelemaki, akimisaki mwasi wana. Ntango akimisaki mwasi wana, esika azokima na désert, akomaki pembeni na liziba. Ntango akomaki na liziba wana, ndenge na eloko moko, ntango ozokima na likambo na Nzambe, okokutana na Yesu. Okutana na Yesu, Bible elobi mama oyo
kwenye alijikuta anasimama ni karibu na kisima.
atelemaki pembeni ya liziba.
Unajua huyu mama ameshuhudia, alikuwa anavaa nguo ya vert.
Oyebi mama auti kotatola awa alataki elamba ya vert.
Ushuhuda yake ni ya utamu sana.
Ezali litatoli ya kitoko makasi.
Batu mingi biko na problem, biko wanahangaika na mapepo zinawasumbua na mashida.
Bato ebele bazoyoka pasi na bademo ezonyokola bango.
Ukipata neema uko na shida unakimbilia mu nyumba ya Mungu.
Soki ozwi ngolu ya kokimela epai na Nzambe na problème na yo, okutana na bato na Nzambe, bapesa liloba na Nzambe, okobika olinga olinga te,
Ukutanane na watu wa Mungu, bakupe neno la Mungu, unapaswa kuona vipande vishuka. Miaka iende isiende, utapona tu.
mbula eleka eleka te, okobika kaka.
Na ule mama Mungu amrestore neno.
Mama wana Nzambe arestaure lisusu.
Biblia inasema pale kwenye kisima
Bible elobi wana na liziba,
malaika akamuulizia pale,
mwanje atuni ye motuna,
me Hagar, unaenda wapi?
atuni Agai: ozokende wapi?
Me hapa ni mtezee,
Awa eza na kati ya désert,
hapa hakuna kazi tena, ni mbali na kwa mekose wako.
awa eza na mosala te, eza na mosika na esika outi ya mosala na yo.
Me uko nafanya nini hapa?
Ozosala nini awa?
Na tena hayajibia.
Apesa no eyano te.
Na uko natoka wapi?
Outi wapi mpe ozokende wapi?
Na unaenda wapi? Mama sana jibia.
Mama apesi eyano, ayebisi mwanje: ngai nauti epai ya mama
Akamwambia, mimi natoka kwa mama, njoo mwekwa nikimbizi.
nde azokimisa ngai boye.
Haleluya.
Amen.
Malaika akamwambia, rudi, kilikutosha ni ile mimba ulitosha pale.
Mwanje atuni ye: zonga, eloko elongolaki yo kuna eza zemi okumbaki esika wana.
Ungelijikamata mzuri na mimba yako, ungelipashwa bakia pale na unazalia kwa mikono ya Sara na unalelea mtoto wako pale na anakamatiwa mtoto wako vizuri, wala hakutakuwa vita.
Soki otelemaka malamu na zemi na yo, olingaki otikala wana mpe obota na makolo ya Sara mpe bokola mwana na yo wana, mpe mwana na yo kozwama malamu, mpe bitumba ekozala te.
Hakuna siku wanaweza kukushauria vibaya mkanisa.
Mokolo moko te bakopesa yo conseil ya mabe na kati ya église.
Acha niongee kama mhubiri wa habari njema.
Tika naloba lokola moteyi ya sango malamu.
Unajua hii kusema kubeba mimba
Oyebi koma kokumba zemi
haikukuwa haki ya huyu mama, ilikuwa ni neema ilimwangukia, kwa sababu sheria haikumruhusu azalie Ibrahimu.
ezalaki droit ya mama oyo te, ezalaki ngolu ekwelaki ye, po ekokamaki te ke abota Ibrahim na kati na alliance ya Abraham, na droit ya mwana te, apesaki mwana ezalaki ngolu na Nzambe.
Na alliance ya Mungu na alliance ya Ibrahimu hakukuwa na jua ya mtoto. Kilichompatia mtoto ni neema ya Jehova.
Haleluya.
Jinsi nilivyo mimi ni kwa neema, wala sio kwa ujanja. Hakuna vya ujanja friend,
Eza na makambo ya mayele te, eza ngolu.
ni neema. Acha nifunge hapa,
Tika nasukisa awa,
nifunge.
nakanga, nakanga.
Unajua
Oyebi
hii erreur ya huyu mama ingali mpaka saa hii.
erreur mama asalaka eza ti lelo.
Kama unapenda ukufe mbio
Soki olingi okufa noki, soki olingi okende mosika te,
na kama unapenda usiende mbali, utoke fasi ulianzia
longwa esika obandaki kosalela Nzambe,
utoke kwenye neema yako ilianza wakia.
longwa esika ngolu na yo ebandaki ya ebandeli.
Ya kwanza. Ya pili, ukitaka chunga neema yako,
Ya mibale, soki olingi kobatela ngolu na yo,
heshimia ordre ya mbinguni na ya wanadamu.
tosa ordre ya lola na ya bato.
Kubeba mimba yako hautageuka Sara.
Komema zemi na yo, okobonga na Sara. Amen.
Kuzala kwako hautageuka Sara.
Kobota na yo, okobonga na Sara te.
Sara ni Sara na Hagari ni Hagari.
Sara kotikala Sara, Agai akozala Agai kaka.
Na Mungu alijua hii.
Nzambe ayebaki likambo oyo.
Papa, shibo tuko ba pasteur,
Papa, toza bapastere biso nyonso, kasi eza na bakambi.
mekuko ba kiongozi.
Desire ni Desire.
Alleluya.
Desire ni Desire.
Papa Désiré aza kaka papa Désiré. Amen.
Hasiwezi ibadilisha.
Nakoki kobongola likambo oyo te.
Na nikitai badilisha mimi naleta.
Soki nakolinga kobongola yango, nakoya na bitumba.
Pourquoi mimi nataleta vitu?
Mpo na kopesa bitumba.
Habari za kuzala si hapa mzuri.
Sango ya kobota, yoka malamu.
Hagai ya kutoka nazo Misri.
Agar autaka nango na Egypte te.
Lakini nani Sarai na Ibrahimu balitoka kwe balitoka na ahadi ya kuzala balikuwa tu biko nayo.
Kasi Sara na Abrahamu balongwaki esika balongwaki na promesse ya kobota oyo bazalaki nango wana mikangami na kati na liloba yango mpe namemi zemi na ngai.
Mimi nimejiconnecte mwa ahadi yao na mule nimechukua ujauzito.
Haleluya.
Nimeongea.
Nazosolola révélation.
Biblia inasema
Bible ezoloba boye:
rudio nyenyekee.
zonga omikitisa.
Hata wewe peke ukipata baraka za kutujengea kanisa wewe
Ata ozwa mbongo kotongela biso église, okobima yo moko, okozala kaka mwana.
uko tu mtoto mtu.
Haleluya.
Hata wewe peke ukitabiri watu wote wanasema ni vya kweli.
Ata yo moko ozoprophétiser, bato bazondima yo kita.
Hakuna kitu unaweza fanya humu uonekane umekuwa hivi.
Eloko moko te kosala awa ozala likolo.
Ni bashauri.
Napesa bino toli
Bo ina angaje batumishi wenzangu.
oyo etali basali na Nzambe kaka.
Sasa tunatumika maisha magumu.
Ntango toyei kosala na kati ya bomoi ya pasi,
Tuko tunahubiri, nafanya kazi kwa
tozoteya, tozosala mosala na Nzambe na bokasi,
uongozi na comprendre kama mtu wa maana.
kasi bakambi bayebi ke naza moto ya malamu.
Nani aniambie?
Nani akoyebisa ngai likambo oyo?
Na merci ya kumi.
Nani akopesa ngai merci ya pamba?
Naendelea tu.
Nazokoba kaka.
Bonjour, mimi naikala ningana napanga hapo mkartier.
Nafandaki nano awa voisin na quartier,
Nakutana mzee wa kanisa anakui.
nakuti pakalingo moko aye, ayeli nga na enveloppe.
Ananiletea envelope. Aseme uongozi ni kupatia na wewe kama sehemu ya watumishi.
Abalobi okambi apesaki yo lokola ezali moko na ya basali ya Nzambe.
Nikamwambia na mimi napokea hapa.
Nga mpe nayambi yango na bi te.
Na nilipa franga kazi gani mimi nafanya?
Opesi ngai mpo nasalaka mosala nini?
Ndiyo uongozi ilisema tukuletee.
Bakambi batindeli yo yango.
Njoo watoto wazuri bali.
Nde bana malamu wana.
Haiko wa kuhesabia franga.
Eza te ya kotanga bambongo.
Kianza hesabia franga na tangu.
Soki obandi kotanga mbongo na kati ya caisse, okoki kokweya.
Shi wengine tuko tunapondekana.
Oh, tozoyoka pasi.
Bana, c'est pas bon.
Eza malamu te.
Unaweza zalia mtoto wako mwa hasara.
Okoki kobotela mwana no epa Sara.
Nasikia mwasi. Unaweza vibebea mimba yako kwa hasara.
Okoki okumba zemi no epa Sara.
Saint-Esprit aliheshimia ile uongozi.
Molimo Mosantu atosaka hiérarchie.
Acha ni changer ile version.
Tika na bongo la version oyo na kati ya monde spirituel.
Niende monde spirituel. Wakati tumepata neema ya kuingia ndani ya Yesu, Biblia inasema sisi tulikuwa taifa bila Mungu, tulikuwa taifa bila ahadi, tunatoka mumiungu ya mababu zetu, tumekutanana na Yesu wa Nazareti, ndani yake ndio tumepata grace ya kuwa wahubiri, ya kuwa waimbaji, ya kupata baraka zake zote.
Ntango tozwi ngolu ekota na kati na Yesu, Bible ezoloba tozalaki bato tozangi Nzambe, tozalaki pepe, toza na eloko te, toyoti na binzambi-nzambe ya bakoko na biso, tokute na Yesu ya Nazareth. Na kati na ye so tozwi ya kozala bateyi, ya kozala bayembi, ya kozwa mapamboli na ye nyonso. Haleluya.
Mu Yesu ndio tunatokea.
Na kati na Yesu nde tobimeli.
Shie haiko nyie, mimi na jamaa yangu
Biso ezali bino te, ngai na libota na ngai
tuko mfamili, haina jina,
toza na famille ezanga nkombo, eza na adresse te, baillettrés batanga te, bavillageois en plus, mie makambo ebele nyonso ya soni.
haina adresse, ba illettré, ba villageois, je ne sais quoi et quoi, vyote vya hai. Moto kekoma kepa biso te, kureza te, maison ya matériaux eza te, tunatoka mbali.
Gari haifikaki hata kwetu, courant ikuwake, hakuna nyumba ya matériaux. Touti mosika. Haleluya.
Ile tuko tunaishi ndani
Oyo tozobika lelo eza ngolu ya Nzambe.
ni grâce.
Haleluya.
Pengine umezaliwa vizuri ukakomala vizuri,
Ntango mosusu obotama na famille eza na nkombo, okola malamu,
lakini uko Ishmaeli na uko Isaka mwa ahadi za wengine.
kasi eza na Ismaele mpe eza na Isake na kati na bato.
Niongee,
Nasolola, Motuna oyo
iko na vitu viwili nakupatia.
eza makambo mibale opesa yo.
Kitu cha kwanza, unapaswa jua kwa unatoka kwa maisha na Yesu.
Ya yambo, esengeli koyeba esika outa na Yesu.
Kama uko fasi,
Soki okomi esika, esengeli
lazima ili ulifanya ndio ilianzia hapa.
oyo osalaki na esika nauti.
Angalia kwa unatoka.
Tala esika outi.
Ile minute de silence.
Tofanda kimia une minute.
Kila mtu angalie kwa hapo na kwa anatokea.
Moto na moto atala esika auta.
Kumbukia hata vitu vingapi vya zamani kwako.
Kanisa makambo ya kala oyo elekela nanu.
Unakumbuka nyumba yako ya zamani?
Okanisi mwa ndako no na kala.
Unakumbuka viti vyako vya zamani?
Haleluya. Okanisi bakiti no wana ya kala. Haleluya.
Unakumbuka kitanda yako ya zamani?
Okanisi mwa mbeto no wana ya kala.
Unakumbuka vikwembe vyako vya zamani?
Ozokanisa bilamba no wana ya kala kala. Haleluya.
Uko naona?
Ozotala.
Unakumbuka kazi zako za kwanza?
Ozokanisa misala no ya yambo.
Uko nakumbuka bulevi yako ya zamani?
Kanisa molangwa na yo ya kala.
Uko nakumbuka maibobo yako ya zamani?
Kanisa na yo koyengayenga ya kala.
Hagari, unatoka wapi?
Outi wapi Agai?
Uko nakumbuka vita yako na bibi yako ya zamani?
Kanisa bitumba no ya kala.
Uko nakumbuka makofi ya kila siku ya zamani?
Tokanisa bitumba no ya kala kobetama.
Uko nakumbuka ile mrongo ulikuwa na msashe zamani?
Kanisa kokende kosomba biloko na mwa sachet kala.
Uko naona pale ulikuwa unauzia unga zamani kwa barabara?
Ozosomba fufu kama na kama sachet kala.
Unakumbuka mama fulani ulikuwa unauzia na kapima na kachuki?
Kanisa mama oyo kosombele mwa pima mwa mungwa.
Unakumbuka ile viatu yako ya zamani?
Kanisa basapatu na wana kotengama ya kala.
Hagari, unatoka wapi?
Agai, ozouta wapi? Uko mwema Baba.
Biblia inasema
Bible ezoloba,
sali muulizo unatoka wapi?
ntango atunaki outi wapi, alobi boye:
Akasema natoka kwa Mepose Sarai.
nauti epa mama na nga mosala Sarai.
Aha.
Amen.
Ni kutaka sema kwenye alianzia baraka, kwenye mimba ilianzia, haiko ndio kwenye alikuwa tena, alikuwa alishatoka.
Elingi koloba boye, esika bandaki mapamboli, esika zemi na ye ebandaki, eza nde esika azalaki te. Azalaki asi abimi.
Nataka niambie mtu mmoja, lazima ukumbuke kwa Yesu anakutosha mbele mtoke.
Nalingi nayebisa motu moko awa: kanisa esika Yesu alongoli yo, mbele otika ye.
Leo umegeuka mlevi, ndio sababu kama Yesu amekupa franga.
Okomi lelo molango, obosana esika Yesu alongoli yo.
Unaanza tangia leo Yesu amekupa franga.
Obandi kodraguer mpo Yesu apesi mbongo.
Yote uko nafanya desordre za leo ni franga Yesu wetu amekupa.
Ozosala désordre, eza mbongo Yesu azolangwisa yo nango. Haleluya.
Ni franga Yesu amekupa.
Eza mbongo Yesu apesi yo, eza bomengo apesi yo.
Ni raha amekupa. Ile maisha
Bomoi wana
nashuka.
na kiti moke,
Tuongee.
tosolola nanu.
Unajua hakuna mtu mubaya wa kwanza
Oyebi eza na moto moko te mabe ya liboso
kama mtu mwenye hakumbuke mema ya zamani.
lokola moto akanisaka bolamu te oyo basalela ye. Haleluya.
Ndugu yangu, wewe peke unaona babako alikuwaka.
Ndeko na ngai, yo moko oyebi ndenge tata na yo azalaka, oyebi ndenge bokolaka.
Unajua maisha mlikuwa nayo. Yesu ndio amekufa mtu.
Yesu asali yo moto.
Lazima ile bakie kumbukumbu.
Tikala kokanisa likambo wana,
Ni ya maana sana.
eza ya motuya.
Kama tunampenda Yesu, si tu ya kwenda mbinguni tu, lakini katika maisha haya
Soki tolingi Yesu, eza mpona kokende kaka na lola te, ata na kati ya bomoi na biso oyo
tunajua Yesu ametoa mbali.
toyebi esika alongoli biso mosika.
Yesu ametoa mbali.
Alongoli biso bao mosika.
Leo uko naambia watoto wote français munyumba, mais tu te souviens munyumba yenu
Lelo ozobisa bana na yo français na ndako, kanisa epa na bino.
vous Nabo walikuwa wanawaambia ile français.
Soki na kati ya ndako na bango bazali ba français na kati ya ndako ya bakoko na yo.
Niongee.
Nasolola.
Unatoka wapi?
Outi wapi?
Unajua
Oyebi
kama mtu akificha foto zake za zamani
soki moto abombi foto na ye ya kala,
na siseme kwenye alikuwa zamani,
aloba mpe esika auta te kala,
iko anataficha kazi ya neema ya Yesu.
azolinga abomba mosala na ngolu na Nzambe. Amen.
Kuna mtu hapendi bamuoneshe passé.
Eza na moto alingi balakisa ye passé na ye te.
Bakimuonesha passé banamkosea adabu.
Soki balakisi ye passé, bazangeli ye botosi.
Mais frère, il faut kuone passé yako.
Ndeko, talaka passé na yo.
Uliza Seba.
Tuna papa Seba.
Seba si mama.
Telema papa Seba.
L'homme en veste.
Mobali alati veste.
Mimi naweza mwambia kwa Seba anatoka
Nakoki koyebisa bino esika papa Seba auti na esika awa nazotuna ye.
na hapa kwenye niko namuulizia. Seba anatoka mbali.
Auti mosika.
Na anajua na Mungu anajua na Papa Ezekiel anajua.
Ayebi Nzambe mpe ayebi ye mpe ayebi na papa Ezekiel ayebi.
Na wa kwanza walianza prophétiser kana kwa pasteur.
Po babandaka koprophétiser ke akokoma pasteur, eza papa Seba aza na kati.
Iko pale. Nilikuwa garçon wa 17 ans, wananiita petit pasteur.
Azalaki garçon ya 17 babenge petit pasteur.
Seba huyu.
Papa Seba ayebi malamu.
Wananiita petit pasteur.
Babenge petit pasteur.
Juu walikuwa wanafanya madega za jeunesse, mais wanakutana biko kumstari.
Bazalaki kosala ba dégâts na kati ya quartier ya jeunesse. Kasi bakokuta papa atelemi malamu.
Vile vile wale mzee alisema juu ya papa.
Kaka ndenge tata alobaki mpona papa na biso.
Vile habayawaka niko pasteur, juu hakuna pasteur wa kiseta.
Ayebi kazalaki pasteur. Mpona pasteur ya 17 ans te.
Seba kaona ngo mwana anza nita petit pasteur.
Papa Seba abitikala benga ye petit pasteur.
Mais Seba, je suis déjà grand pasteur.
Akoma déjà grand pasteur papa Seba. Alléluia. Alléluia. Amen.
Unatoka wapi?
Outi wapi?
Unatoka wapi na ule bibi munadharau leo?
Outi wapi na mwasi wana ozonyokola lelo?
Oh, unaona weye
Etala yo
kwanza
nanu ndeko,
frère, unajua
oyebi
ukishawishe mtu mlikula naye kauchungu na ugali ya muhogo,
soki ochange moto bolia na ye biloko ya pasi,
wakati umepata maisha uko muuaji.
ntango okozwa bomengo oza mobomi, assassin.
Amen. Muko mnafuata wanapatia watu masumu za direct.
Bobaka bapesi baninga ba poison ya direct.
Mais macouple zimepanana masumu.
Ba couple ezobomana bomana.
Wanawaza pako muua kufe tu bamubebe kwa papa hivi pale.
Okanisi okoboma kaka moto akende kuna esika basalaka bakisi ya poison.
Wakati unaanza kutosha kuplace na amepaswa kwa wakati wake,
Ntango kolongola ye na
Tufike hapa.
Asali biso tokoma awa.
Ukiona gari mubarabara haina maretroviseur uikimbie.
Soki okomona motoka na balabala ezangi rétroviseur, ekima motuka wana.
Mtu mzima kila kwenda anapaswa enda anaangalia amevuka wapi na nini amevuka.
Moto mobimba liboso akende liboso, esengeli atala akokatisa nini mpe azokende wapi.
Namalizia hii point.
Nasukisi point oyo.
Siku moya napokea mgeni wa Kindu.
Mokolo moko nayambi mopaya auti na Kindu.
Kanisa wakasema kila mtu wakati wa zamani ya kupigia bageni.
Na ntango ya kala na kati ya église bazolambela nano bapaya biloko.
Kaambia bibi yangu tupige nyama.
Nayebisi mama tolamba biloko to tolamba nyama.
Tukatafuta na bugali yetu ya muhogo.
Toluki nano fufu na biso ya songo.
Hatuyazoea ile mtartine.
Nano tomesana mwa tartine wana te.
Tukasonga ile mudugo yetu.
Tolambi fufu na biso na ya monene.
Tukaputosha
Tolongoli yango totie na sahani.
Sasa mhubiri anamaliza ubiri.
Moteyi asilisi koteya.
Niko nazunguruka kwangu napokea mgeni.
Nazobaluka bina koyamba motei.
Kumbi na mie na nyumba na chakula shibote hatustahili niveau ya ule mgeni.
Nzoka na ngai, na ndako, na biloko, biso nyonso toza na niveau ya mopaya wana te.
Kuna mgeni na mgeni.
Eza na mopaya na mopaya.
Haya msemesho pekee unasikia complain.
Nano olobisi yo toza na complexe na kati na yo.
Kisha namwambia kwangu haiko huko, kwangu ni huku ngani.
Sima oyebisi ye epa na ngai eza kote oyo te, eza kote oyo. Haleluya, haleluya.
Amen. Mgeni anakuya.
Mopaya ye
Kumbe ni wa mvile ya Kindu na sijui.
nzoka azalaka na ville ya Kindu, nayebi te.
Anakia na mama wale wanapendeza bakiana.
Aye na bamama baza bonzenga makasi.
Hey, kala sasa munyumba.
Bafanda sikoyo na ndako.
Mungu.
Nzambe oza malamu.
Leta ile bugali pale kumeza.
Toye na mwa fufu na biso wana na mesa.
Kisha kata zile manyama za pata pata.
Toye na nyama na biso ya minene minene.
Kisha tia pale.
Totie wana misuni.
Hatui hata jinsi mtu anapashwa na tukaleta ile mai moya.
Toye na mwa mai na biso moko wana totie. Basukola maboko.
Haleluya.
Amen.
Sasa wageni yangu.
Sikoyo bapaya na ngai,
Kumbe mimi nabatia mvie yenye hawayaonaka.
natie bango na vie moko bamona nanu te.
Hata angalia bugali yangu hawayaionaka.
Obandi kotala fufu na ngai, bamona nanu yango te.
Nyama za ile kalite hawazijui.
Misuni na ngai bamona nanu ya qualité wana te.
Na meza ya bugali bukwako.
Na mesa na ngai ya kotengama, na bakiti na ngai ya kotengama, na ndako na ngai moko ya ntina te.
Na viti mimi nabaikalishako. Na nyumba yetu kwamo. Bwana, balifunga roho.
Bakangaki motema kaka.
Wakaniambia papa tuzoe chakula.
Babi papa, biloko tomesani yango te.
Nikasema bongo nyama.
Mama na biloko ta ozolambaka banyama wana.
Haiko ndio piga ile nyama. Haleluya.
Haleluya.
Balisimama bakaniambia omwenge ilikuwa hata kwanga.
Batie biso soki ezalaka ta
La voilà.
tolingaki tomeka.
Tena yerere ya pili.
Erreur ya mibale,
Hatukuzana mai.
tosombaka ata mai te, kaka mwa mai na biso wana ya kopo.
Kaleta ile tu ya kutia mkopo. Uone kwetu tunatoka shida ingine.
Tala esika biso bao towuti.
Mgeni akasema misi.
Mopaya alobi ngai biloko oyo
Basi shi tunazoea ile bugali
tomesana biso fufu wana mpe tozwaki yango na motoki.
na tulipata kwa jasho. Mimi nikaambia Mungu merci.
Nayebisi Nzambe merci papa.
Si hauna watu wa hivi.
No namona bato ya boye te, kasi nayebi kaka bango wana mosala wana emonaka te.
Mimi najua ni wale wale. Ni kazi ya Yona. Mekuya sasa leo.
Kasi yaka lelo. Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen.
amen.
Tumupe Jehova utukufu mkubwa.
Topesa Nzambe nkembo na ye.
Hagai unatoka wapi?
Hagai outi wapi?
Me na haiko kwangu tu.
Eza kaka epa na ngai te, ata na yo mpe.
Nawe. Nikupe mikrofoni.
Napesa microphone oyo, tokolala awa.
Tutalala.
Wapi?
Natoka kwa Sara.
Nauti epai ya Sara.
Nataka niseme hivi, kwa kila kupata neema,
Nalingi naloba boye, na ngonga nyonso kozwa ngolu,
kila kuendelea, salimia mwenzako, usisahau watu wamekubeba,
na koévoluer nyonso, pesaka moninga mbote, kobosana bato te oyo bamemaki yo,
usisahau watu waliokamata fasi ya Sarai wakakufanya mwanamke.
kobosana bato te oyo bazwaki esika ya Sara, basalaki yo mwasi. Haleluya.
Siwasahau wasara, upashi wasahau.
Kobosana bango te. Basara esengeli kobosana bango te.
Narudilia kwa jina la Yesu, haupaswi sahau Sara.
Tozali na nkombo na Yesu. Kobosanaka Sara te.
Sara ni barabara ya benediction yako.
Sara ezali nzela na yo mapamboli.
Sara ni watu walikubeba.
Sara eza bato bamemaki yo.
Sara ni watu wamekusogeza.
Sara eza bato batomboli yo.
Sara ni watu wamekufundisha maisha.
Eza bato balakisi yo
Haupaswi sahau Sara.
kobosana Sara te.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikuambie hivi, haukutoka mbinguni na Mungu hakushuka mbele yako na mwili.
Nalingi nayebisa yo boye, outaki na lola te. Nzambe akitaki liboso na yo te na nzoto.
Je te dis une seule chose, Dieu utilise les hommes.
Nakwambia kitu kimoja, Mungu anatumia watu.
Maisha yote tuko nayo, kuna watu wako njia zetu, na wale watu napaswa watambua.
Bongo nyonso tozosala eza na bato na nzela na biso, esengeli na bato wana.
Umekuwa vile uko usisahau kama kwa watu wamekubeba pale kwa huko.
Okomi ndenge ozali, kobosana te, eza bato akumbi esika okomi.
Hey, usahau.
Kobosana te.
Basi hivi mimi natapita kukunani ku TikTok
Sikoyo nalingi naleka na TikTok, na YouTube, na Facebook.
na ku YouTube na Facebook. Si couple yangu tena nimero ku TikTok.
Eza maboti bakumbi ngai kuna na réseaux sociaux.
Mais oui.
Alleluya.
Haupaswi usahau watu wamekusogeza.
Kobosana bato bakumbi yo te.
Umekuwa na kazi, kumbuka watu walikupa kazi.
Okomi na mosala, bapesi yo mosala, baboti oyo.
Umekuwa na mchuruzi, kumbuka watu wamekufundisha mchuruzi.
Okomi na mombongo, kanisa moto alakisa yo kosala mombongo.
Umekuwa hata mndoa, ilitafuta isha, kuko walikushauriaka usitoke, bakia, ile hewa itapita.
Okomi ata na libala, elingaki esila, eza bapesaki yo mateya, kolongwa te, tikala na libala wana. Oyo sokoleka, kobosanaka bato wana te,
Wale watu wapashi wasahau, haupaswi sahau.
kobosana te.
Kuna watu wanatubeba.
Eza na bato bakumbi biso.
Oh, mimi sihangaikie watu,
O ngai natalaka bato te, eza nga na Nzambe na ngai kaka.
ni Mungu, ni mie na Mungu wangu tu. Ushaona Mungu na mwili.
Yo oza na Nzambe, omona ye na nzoto.
Mungu anawatumia wanadamu.
Nzambe asalelaka bato.
Mimi nakuinforme maisha yote ya wanadamu.
Napesi information, mbongo nyonso ya bato, Nzambe atosaka mutu, mpo Nzambe aza na nzoto te.
Mungu anaheshimu mtu, maana Mungu hana mwili, na vile hana mwili anaheshimu kila mtu mwenye mwili, maana anajua ni barabara yake ya kwenda kwa mwingine mtu.
Lokola aza na nzoto te, atosaka moto nyonso ya bomoi, mpo ayebi eza nzela na ye kokota na moto mosusu.
Njoo ile
Haleluya.
mimi kama naweza hubiri leo,
Soki nakoteya boye lelo,
mais siwezi hubiri sawa Pasteur Désiré.
nakoteya lokola pasteur Désiré te.
Non, non, je dis pas ça. Je dis ceci.
Nasema hivi, soki nakoteya lelo,
Kama mimi naweza hubiri leo, huko mchango yake ya mingi.
asalelanga makasi,
Ndio maana mimi napresente sa babangu.
nde yango nazoprésenter lokola papa na ngai,
Maana mwa hii ministère kuko lijiwe yake.
mpo na ministère oyo eza na libanga na ye.
Si ndio vile.
Bongo nde ezali.
Na amenifundisha na kuvala.
Nde alakisi nga ndenge ya kolata nyonso.
Kila kitu. Kuko wakati tulifanya vita naye.
Eza na moto azali kobunda na ye na lokola bana ya lelo,
Ningekuwa sasa watoto ya leo, tutaiombea kumrumkwana kwa naende.
okoloba ne moke, mbala moko atelemi akei.
Kama tuliachana na Désiré zamani.
Mbele tokabwana na pasteur Désiré kala,
Twana niaga donc maseke mpaka unasema vipi?
azali kolandela ngai na bifie.
Namaliza ubiri hivi ananirekipea. Unaweza sema vile vya watu wazima hai.
Nakosisa koteya bino kokabisa bato bongo mpo na nini?
Mimi namaliza ubiri kwa moja nienda ile.
Nasilisa kolandela nga, oteyaki boye mpo na nini?
Mimi nasikia vinanisumbua.
Nayoki motema pasi.
Huko sasa mimi navala
Nakolata moko moko nalati,
siku moja mimi navala training ya chini
nalataka training
Watu wameifanya.
Eza bato basali mosala.
Na sasa tuko msuivi tena, haikuwa sehemu ya mkate, tunaangalia safari, tunaenda tembelea watu journée ya suivi.
Toke mosika, toke kotambola na bato.
Kumbe sana iko mbele, akaona kechi, akaona kimono, akaona yulu chemise.
Nzoka ntango aza liboso na ye, atali kechi, amoni moboko, amoni likolo chemise.
Kisha akaniambia, mzee, unavala
Alobi: ndeko, olati ndenge nini?
Mimi namwambia mimi navala hivi.
Abi nalati malamu papa.
Akaniambia unavala hivi.
Abalataka boye te.
Imagine na pasteur ndo huko muhudumu na anakufundisha na kuvala.
Oza na kati ya mosala, alakisi ndenge balataka.
Sote kwa navala kimono, umona tia sandale wala unatia keche training yote.
Otia keche na training nyonso.
Bon, twende basi, lakini ushasikia.
Osi oyoki.
Hatutarudia tena, tushaenda.
Tokozonga nsima te, tokei deja.
Tunatoka hapa Muyele tunapanda makabutembo kule yulu kuzunguruka vya mimi peke basi tunazunguruka.
Tokei, tobaluki. Ai,
Unaona?
oyebi,
Amenifunza vitu vingi.
alakisi nga makambo ebele.
Kama leo mimi naweza kuongoza hata kanisa meme ya 500 personnes, meme 1000 personnes.
Soki nakokoteya liboso liboso ya 500 ou 1000 personnes,
Ni mtu wa kwanza mwananiambia,
eza moto ya liboso ayebisi ngai:
mzee, mimi naona mtumishi mzuri.
mpaka namoni oza mosali malamu, olingi Nzambe,
Unapenda Mungu. Lakini uko amburie na watu.
kasi oza embrouillé na bato.
Tusipendanake na mtu mweko anafanya madega mkanisa.
Mpo nalingaka moto akosala badégâts na kati ya église te.
Sasa akakutana niko na makelele kelele kama.
Soko akuti nazotutana na bato na kati ya église, ntango azomona ngai,
Mesana niona anaona mumie sina makosa.
amona eza na mabe te na kati na ngai,
Me niko kama niko na wivu ya kazi ya Mungu.
kasi naza na zuwa ya mosala na Nzambe.
Juu kuko kae ministre na kwa kuroho haifutikanaki.
Ezalaka na kaye ministre na motema na ngai, ezalaka effacé te.
Hapa ku BDG tuko tunaongea mimi na tuko tunapanda, kaniambia
Awa na BDC tozosola, azoyebisa ngai boye: oyo nyokolaka yo, ngai namonaka yango.
bile bile vinakusumbua mimi navionaka. Un père, un coach,
Baba, baba wa kufundisha,
Sara wa maisha.
Sara ya bomoi na ngai.
Byenye mimi naona biko amo faida ya Yesu,
Oyo namoni yango ezali na motuya na kati na Yesu, nakolandela yango.
mimi navifuatilia. Byenye mimi naona ni mabriema, nakuwa sasioni.
Oyo namoni eza mobulu, nakokanga miso.
Nikiona mtu angana neema kuongoka,
Soki namoni moto akoki kondima toli, nakoki kolandela ye.
naweza kufuatilia. Mimi nikiona mtu ataponda muda wengine waine,
Soki namoni moto oyo akobebisa bato minei,
anakamata saa ya kushauria waine peke na mwishia
azwi ngonga ya kopesa toli na bato minei ye moko, mpe akobongwama te, nakotala ye ata na miso na ngai te.
na hataongoka, mimi nakuwa sasa simuoni. Sasa mzee wangu uko na discerner sa leader,
Sikoyo paka na ngai, yo ozala kodiscerner lokola leader,
lakini sasa usibakie hapo, wende somo.
kotikala awa te, kende kotanga. Hai, aleluya.
Vile Mungu akubariki.
Nzambe apambola esika ozali, tata na ngai.
Ukiona sasa nimesimamia kanisa na mimi naiongoza sasa haiko,
Nakambaka mpe yango ntango azali te, papa.
lakini una madoa doa zinanikatako.
Kasi basi bakatanga bapota.
Mais permettez niseme,
Tika ngai naloba moke.
David samekamata royauté.
David, ntango azwaki royauté, Bible ezoloba ntango afandaki,
Biblia inasema salirenye, akauliza ekipe yake,
atunaki bato na ye: boye ndenge nazokonza, eza na Jonathan moko mpe eza na Saul.
hivi nimerenye leo me iye Jonathan na kuko Saul, nilipita mjia yao, hivi nimefika kwenye walikuwa, il faut nitourne.
Nalekaki na nzela na bango, lokola nakomi esika bazalaki, esengeli na baluka.
Mimi naweza pata mtu wa mwele jamaa.
Nakokozwa moto na kati ya famille wana.
Hapana kusahau Sara.
Kobosanaka te Sara.
Acha niongee hapa mzuri.
Tika naloba malamu sikoyo.
Ukileta David na ulete nani Saul, palikuwa na vita.
Soki omemi David mpe na Saul, bazalaki na bitumba,
Menini ilikuwa?
kasi nini ezalaki na kati?
David hakupatia vita nafasi kubwa,
David apesaki bitumba na esika monene te,
lakini Patia maevre za mzuri za Sauli nguvu.
Kasi azwaki misala malamu ya Sauli atiaki liboso.
Mnanisikia?
Bozoyoka malamu?
Acha nikuconvaincre.
Tika na biso malamu.
Sauli kwa Daudi alikuwa ni mwokozi.
Sauli epai ya David azalaki mobikisi.
Maana hicho walitosha Daudi mpori, akamuleta Yerusalemu.
Po alongolaki ye na zamba, ayaki na ye na Jerusalem.
Sasa Yerusalemu akamtia mu maison royale.
Ntango akomi na Jerusalem, na ndako na ye.
Sasa maison royale, mtu anatoka mpori, anakulia kumeza, anapita mbele ya mfalme, anaona kazi za kifalme, anaishi raha ya kifalme na akaenda mbali.
Akomi na ndako na ye, moto auti na zamba, alie na mesa, aleki liboso ya mokonzi, amoni mosala mokonzi, abiki lobeka mokonzi, mpe ake mosika.
Mais
Kasi
un jour, ule ule Sauli alimsukumia mshale.
mokolo moko, kaka Sauli wana abetaki ye likonga.
Unanisikia? Mais ya pili, sasa alimsukumia mshale, haikumfanyia kitu.
Kasi ya mibale, ntango abetaki ye likonga, esalaki eloko te.
Sauli ko mfro anakufa, mtu mmoja anamuua, akajiambia naenda kwa Daudi nimwinforme kama enemi amekufa.
Sauli aza na front, akufi. Moto moko abomi ye. Amiyebisi: nake pa Davide, nayebisa monguna akufi.
Mais qu'est-ce que David a fait?
David alifanya nini?
Alikamata malileta habari, akamwambia we uende die mongoje mado unamuua, naye akamuua.
Azwaki moto ake na sango kuna, aye yo yo. Haleluya, haleluya. Mokonzi ye mpe abomaki moto wana.
Unajua, kuko kitu kimoja napenda niongee, naisema kila mara juu ya Chameleone, mwimbaji mpagani wa kama ameokoka sijue,
Nalingi naloba eloko moko boye. Nalobaka yango na moyembi moko Chameleone
anaimba hapa hapa nani Uganda, anasema kwa nini wanadamu hawashukuru uzima?
na Uganda nde ayembaka. Alobi: mpo na nini bato bakumisaka te moto aza na bomoi?
Uko mkazi na chef, unakia haujue mashine, haujue hata organize bureau, hapana kuona vita tu.
Oza na mosala na chef, oyebi mashine te na kati ya mosala, oyebaki ata koorganiser bureau te, komona kaka bitumba te.
Kama nimekufundisha mai mashine, kuna maelele ametosha njia yako, unapaswa kumbuka,
Nani alakisaki yo kosala mashine? Abimisi na baerreur moko boye. Kanisa bolamu,
unapaswa kumbuka.
kanisa
Juu ya nini wanadamu hawaone, wanaona makosa tu.
mpo na nini bato batalaka kaka mabe.
Pona nini Nzambe mokili salama boye, salama boye, salama boye.
Oui, salama boye.
Kwa nini dunia inafanyaga hivi? Moto nalingaka kolinga basali ye nini yo nde ozoloba lingala
Mutu nilikuwa napenda, moto nalinga akolinga ngai te.
ya solo mama. Donc mulugha ingine mwenye angelipaswa kukupenda ndio mimi, yeye ndio anageuka adui.
Haleluya. Obongwani monguna.
Kwa nini?
Mpo na nini?
Sauli unaimbiwa,
Sauli bazoyemba yo,
mapepo zinakutoka,
bademo elongwe na kati na yo, kasi bademo elongwaki,
lakini ulitoka mapepo, me ulinifundisha maisha ya kifalme.
kasi osalisaki ngai koyeba bomoi ya bokonzi.
Acha nishwe mikrofoni nionyeshe kanje nilikuwa.
Tika natika microphone nalakisa yo.
Mwenye alikuwa na problemu ya kwanza ni Sauli.
Ozalaki na problème ezalaki Sauli.
Dawa ya problemu ya Sauli ilikuwa Daudi.
Kisi ya Sauli ya likambo na ezalaki David.
Il faut Sauli agonjwe mapepo,
Esengeli Sauli azwa nanu bademo, David akoyembela ye.
Daudi aimbe. Me mwenye kona mafuta ya ukubwa ni Sauli.
Sikoyo moto aza na mafuta ya bokonzi eza Sauli, po ete bapakolaki ya yambo, bapakolaki David mibale.
Juu ndio walipaka wa kwanza. Daudi walimpaka ya pili. Sasa Biblia inasema jinsi bo wawili biko mu organisation,
David ezoloba, Bible ezoloba bato mibale ndenge bazali na kati ya koorganiser,
mwenye anaelewa ufalme ni Sauli.
oyo ayebi bokonzi eza Sauli.
Me David iko na mpango ya kwenda kufalme, me hana kocha wa kumfundisha.
David azali na programme okende bokonzi, aza na coach ya kolakisa ye nzela te.
Mungu akamleta pale, mimi nakufundisha ufalme na mimi nanitosha mapepo.
Nzambe aye na ye pembeni ya Sauli: nalakisi yo bokonzi, olongoli nga mpe bademo.
Mimi nakufundisha ufalme na mimi nanitosha mapepo.
Nalakisi yo bokonzi, olongoli nga mpe bademo.
Esa continue.
Eke bongo bademo, bokonzi.
Mapepo, ufalme. Banasogea mbele, vita inakuwa.
Bapusani liboso, bitumba ebandi.
Vita ikashinda Sauli, Daudi akamalizia hayo.
Bitumba eke pa Sauli, David asilisi bitumba wana.
Banaimbia Daudi, banaimbia Sauli.
Bayebeli David, bayebeli mpe Sauli.
Alimpenda akamwambia unioe.
Ntango alingaki abibalela ngai.
Shi wanadamu tunafuataka ile wanasema sema alimpatia mwanamke piège. Hakuna mwanamke piège, mwanamke ni mwanamke.
Biso bato tolobaka apesaki nga mwasi wana piège, mwasi aza mwasi.
Banaenda muvi.
Bake na bitumba.
Nimalize ya parenthèse.
Tosilisa parenthèse oyo.
Sana naona banampa lukuma akasukuma mshale. Ikamurate.
Abetaki likonga eraté David.
Jonathan akamwambia papa, asiwe mimi nampata hiki.
Jonathan alobi nayebi te papa akoteli nini mikolo oyo.
Utembee na papa pole pole.
Tambola na ye malembe malembe.
Papa sasa alikufa.
Ntango papa akufaki,
Davidi akafanya kilio saa baba yake mzazi.
David asalaki matanga lokola tata na ye moboti nde akufi.
Sasa shi tuko na makanisa leo.
Sikoyo toza na baeglize mikolo oyo.
Vraiment mwache nionye ikanisa.
Botika napesa toli na kati ya eglize oyo.
Nishawaambia siko mgeni.
Nalobi nazali mopaya te.
Na munivumilie.
Mpe bino bokosupporte nga kaka.
Ona mimi najisemeana kwa PV.
Nga nalobaka na nga na epevi.
Ukikosa toa, si utatoa 2000 ndio utalipa.
Soki yo kotia mabonza te,
Swali sasa wanasema sadaka mtaleta 2000 1000 francs.
okoya kaka na 1000 francs na mwa 2000 francs.
Est-ce que 1000 francs tuma nisikuone?
Ekotika nga napesa otoli te.
Na ukiniona niko mgeni jiende.
Soki okomona naza mopaya, nakobima na nga nakei.
Kesho utaniona mu intercession ibada siku.
Okomona nga lobi na intercession te.
Donc natoka hapa na nishaenda.
Nakolongwa mpe nake na ngai.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Muko na wazazi kunyumba.
Boza na baboti na ndako, boza na bandeko na bino na ndako.
Muko na bandugu yenu kunyumba. Tangu bana bakoseaka mutengane nao.
Mpo na nini basalaka bino mabe bokabwanaka na bango te?
Depuis vyako alianza kuroga uyatoka mwena uyacha jina yake.
Papa na yo banda konyokola, otika ndako te, otika kombo na ye te.
Tangu bwanako alianza kupiga, unasema uligonga kibambazi au yaenda.
Mobali na yo banda kobeta yo, olobi nano okenda te.
Eske kanisa haiko familia saa zile zingine?
Eglise eza famille lokola wana libanda te.
Mimi naona bando wanashuhudia msaada. Wengine wanashuhudia.
Namoni mosusu bazali kotémoigner, kasi eza mpo eza famille.
Mais sijui ni familia. Kama kuko kanisa siwezi penda niongoze ni kanisa.
Soki eza na eglise nango kolinga te nakamba yango, eza MCSA.
Pourquoi?
Mpo na nini?
Hatuwezi, tunaweza malizana mudejo.
Tokoki kokabwana na mikolo mibale kaka.
Juu nimeelewa hapa mnakuwa na moyo wa biskuit.
Mpo nayebi bino kaka na motema biscuit.
Faut kuambia vile.
Nakoyebi biso vérité.
Mimi niko pasteur.
Nga naza pasteur.
Pour que nifike hapa nimebambia wamenikwaza na kunikwaza.
Mpo nakoma awa swisi nga motema.
Kwa mtu amaliza kuhubiri unajiambia na ubiri mwanzo kwambia sasa kwa mbona naweza sema vya vi.
Okosilisa koteya biso, okokoteya boye mpo na nini?
Na nilikuwa kwa msasa akasema sio kwa mhubiri mkuu.
Nazalaki na MCSA, babi oza motei monene.
Si mimi napaswa pale.
Esengeli namata mapeka.
Mimi hapa shanja keizine.
Kasi babongolaka esine te.
Juu ya nini Daudi yeye anaona wanamsukumia mshale?
Mpo na nini Davide amoni babeti likonga, kasi ayebaki koyeba
Mais quand même akakomprendre hapa ndio walifunza kupikwa mfalme.
ate balakisaki nga kokoma mokonzi.
Vie atoni penini.
Papa atopesanga nini?
Siwezi toka Desire.
Nakotika papa Désiré te, nakokotika ye te, mpo
Siwezi. Juu mi kwanza mimi na nimero yake par cœur ni yepe.
nayebi nimero ya papa wana par cœur.
Ananiita saa zote mimi namuita.
Abengaka nga na ngonga nyonso, nga mpe nabengaka ye.
09 98 62 52 03.
09 98 62 52 03.
Mais ananitosha kwa mavitu mingi.
Alongoli nga biloko ebele. Alleluya.
Niko nafika hapa.
Nazokoma awa,
Nahubiri na kutana watu walitoka hapa.
nazoteya, nakuti bato bautaki awa.
Tena mimi nakia rudia.
Nazongi lisusu, nakuti so bauti awa.
Nakia kutana wengine walitoka hapa. Sasa mimi najiuliza.
Nazomituna,
Nyie mnapenda mkuwe na mgulu moya tu basi aye ubikwa.
bozolinga bapesa bino toli te mpo na nini?
Acha nifungule mtu ya koto kwanza
Haleluya.
Mimi nauliza hivi.
Nazotuna boye,
Donc unaweza ishi kunyumba basi kwa zake.
okoki kofanda na ndako baswisa motema te,
Donc na kwa wanafanya ile kwa roho yako.
basala kolanda kaka nyonso oyo olingi.
Na pourquoi navumilia sauti Depuis 2000, depuis 95 kwanza.
Nayebani na Pasteur Désiré depuis 1995.
Mimi natoka hapa niko Munyabugo, mimi nakia tafuta maisha.
Nayaki koluka mosala awa.
Tunakutanana kwanza, hakunijua sikumjua.
Tokutani na papa wana, ayebaki ngai, nayebaki ye te.
Tukakutana kanisa mwa jeune garçon na papa.
Tokutani na ye, naza jeune garçon, aza papa.
Bikavurugana, tunakutanana mzuri mu 2004.
Toye kokutana ye malamu na 2004.
Nimekuwa naanza simama kuongoza korali tu.
Nazokamba nanu chorale kaka
Tangu ile 94
kobanda na 94 ti lelo
mpaka saa hii 21.
21.
Eske haya ni kwa zaka?
Sikoyo abuka nanu nga motema te, apimela nanu ngai te.
Haya ni imaka? Hivi mimi natoka hapa mahali usiende tena.
Nazobima awa, kobima lisusu na église oyo te.
Hamutapata nyumba ya watu washauria.
Okokuta bato bakoteya bino te. Wapi?
Mimi napata habari zenu.
Nayokaka basango na bino.
Oh, mama alinikwazaka.
We mama aswisaki nga motema.
Oh, mwimbaji fulani alinikwazaka.
E mutu mofulano asalaki ngai boye.
Oh, fulani ndio alitumaka.
E moto bo asalaki ngai boye.
Mbona natoka mwenu?
Olongwa nano epai na bino te.
Toka na mwenu tuitika msili.
Longwa na ndako baboti no tondima yo.
Unatoka.
Outi wapi?
Eske message inaingia?
Message ezokende malamu.
Bakia fasi moja.
Tikala esika moko.
Na unajua kitu kimoya, hizi tunaita baraka za Mungu.
Oyebi eloko moko oyo tobengaka mapamboli na Nzambe.
Sasa Mungu mnashuhudia
Ntango bozotatola awa wana, nazoloba eloko nini esalemaki, nini nde azoloba wana.
pale niko nasema unjoni nini pale? Mbona shiku kanisa tunashuhudia Mungu atusaidie.
Biso mpe tolobaka kuna Nzambe asunga biso.
C'est-à-dire kuko wenye Mungu alifanya baraka zao tu ni kwa Desire WPV, na kuko wenye Mungu alifanya baraka zao ni kwa Bethsaida.
Elingi kobana basalaka mapamboli kuna na EPV. Eza na misusu mapamboli kaka na bana Besaida.
Wow.
Bongo nde ezalaka, bongo nde etambolaka.
Ndio vinaendaka. Ndio wanaangale tu uko hapo.
Yo oza ngebungebu mpo ofandi awa.
Na mimi naangale tu niko kwa EPV.
Nga naza ngebungebu mpo nauti kuna.
Mungu anaiwa nafasi ya kulocaliser.
Nzambe ayebaka esika kolocaliser yo.
Hapa ndio nilikutia Ezekiel.
Awa nde natiaki yo mama mami.
Ndio vile mnakuwaka.
Bongo nde etambolaka.
Unapaswa bakia nafasi unatulia.
Esengeli natikala esika moko nafanda.
Umenisikia ndugu zangu?
Ozoyoka ndeko na ngai?
Tunapaswa kuwa na watu wataandika historia ya MCC.
Esengeli ozala bato bakoma histoire ya MCSA.
Banashuhudia.
Bazotémoigner.
Munakumbuka.
Okanisi, bozokanisa, bozokanisa
Munakumbuka. Munakumbuka. Katika shida na raha, mwanamke mzuri anapaswa bakia munyumba.
na pasi na bisengo. Mwasi malamu akangamaka na libala na ye.
Unapaswa
Ozokende epai na epai.
kumbuka watu.
Kanisa bato bapesaki yo mosala, bapesaki yo ndako, bapesaki yo bilamba, bapesaki yo mombongo, bapesaki oza nango lelo.
Balikupa kazi, balikupa nyumba, balikupa manguo, balikupa mchuruzi, balikupa choko nacho leo. Kumbuka wale watu.
Kanisa bato wana.
Unaona mama tuko naye sasa hivi.
Omoni mama afandi awa, mwasi na ngai.
Huyu mama sikuwa anatufanyia surprise.
Mama asali nga surprise mokolo moko.
Tunaikala mnyumba, tunaenda mchumba.
Tofandi na ndako, toke na chambre, namoni na sachet, abimisi pantalon na kati, abimisi na chemise.
Nikaona analeta sachet. Anatosha mo pantalo, akatosha mo na chemise. Kisha akaniambia, sikuletee sa bwanangu.
Ayebisi nga boye: naye nango lokola mobali na ngai te, napesi lokola pasteur na ngai.
Mimi nakuletea sa pasteur. Niko reconnaissant na mashauri yako.
Naza reconnaissante na toli na yo opesa ngai.
Mimi natambua.
Ngai nayebi yango.
Nilikuwa naikala nafasi moja, nikaona kwenye mimi natoka na kazi umenifanyizia.
Naza kofanda esika moko, nakanisi esika nauta na misala osaleli ngai mpo nakoma ndenge naza boye.
Juu nikuwe gisi niko sahi. Ebane kado ishe.
Napesi yo cadeau, papa na ngai.
Sasa ndio vile inapaswa kuwa.
Bongo nde etambolaka, kobosanaka te.
Usisahau. Mimi bwana nafanya kitu kwa Senjoni, ulikudai.
Mobali asali eloko okutaka ndenge nini?
Ulikudai. Unasahau.
Oyebi malamu
Unasahau si walikutaka.
obosani akutaka yo.
Haleluya.
Amen.
Unaenda wapi?
Ozokende wapi?
Mimi namaliza.
Nasukisi.
Kama mimi nawashauria mnasirika membo,
Natei bino bosiliki, etali bino.
lakini ifo kutulia fasi moja.
Kasi bofanda esika moko.
Na mkumbuke kazi Mungu yuko anawafanyizia.
Bokanisa misala Nzambe aosalela bino.
Kuko watu wanapaswa pewa makurone za uzee hapa.
Eza na bato basengeli balata motole ya kopaka awa.
Una Pasteur Desire kila mara anasimamisha, tunakuwa na wamama wawili.
Tozalaka bamama mibale na kati ya église.
Anasema huyu mama ndiye anza muongoza, niko célibataire.
Alobaka na bandako kamba mama azalaki mo célibataire.
Mtu yuko karibu na 32 ya mariage.
Moto osali 32 ans ya mariage.
Mais ni fierté yake.
Eza fierté ya papa Désiré.
Mtu anaikala kwa miguu yako 30.
Moto afanda makolo na yo 30 ans. Alleluya.
Omo voyager basi.
Okokende ata mobembo.
Sasa vile nasikia kwa mtandao wanakufuata.
Ndenge nayoki bato basala na kati ya réseaux sociaux bazolanda biso.
Ukiingia kwa pesa utakuwa mgeni mule. Tuingie mconnexion tena kulomba tena ingine miaka.
Soki okei epa na biso kozala mopaya, kokota na connexion konyokwama. Njo kweli ile.
Unapaswa kumbuka kwa mnatoka.
Kanisa esika outi. Amen.
Kuko watu wamepita hapa, Mungu anawasukulia.
Eza na bato baleki ya Nzambe asokoli bango awa.
Tunajua. Si tunajuana.
Toyebani malamu.
Watu wanasukuliwa hapa.
Bato basokolami awa.
Si niko wa Mubirere hapa.
Naza moto ya Birere awa, nayebi.
Basi mimi nawasahabu.
Nabosani bino te.
Lakini mimi nisha mama.
Mama nasi na hami.
Nishakuwa kwa watu.
Nakoma kote epai ya bato na centre ville.
Usinitafutie huko.
Kolukela ngai kuna te na Birere.
Lakini tunajuana.
Kasi toyebani malamu.
Bambi wamepata neema yao hapa.
Ebele bamemi ngolu na bango awa.
Wamejifunza kuvalia, wanajifunza kupanga manguo.
Balakisi yo kolata awa. Balakisi yo kobongisa bilamba awa. Alleluya. Merci papa. Merci.
Mimi bana kwanza kidogo,
Kasi motema ezwi moke ngai.
mimi naona sipashi vumilia hivi.
Namoni nakofanda lisusu awa te.
Ile ni mahewa.
Wana eza mipepe mabe.
Hewa ni. Mimi namaliza ndugu zangu nikisema neno ya mwisho.
Nasilisi ndeko na ngai, nazoba likambo ya suka.
Sasa mshaisha. Na kiongozi hakunipa saa ndio makosa. Mimi namaliza tu mimi na kiongozi hatukupanga muda.
Nasukisi. Ngai na mokambi totiaki ngonga te.
Lakini napenda vile vile mulishikaka ile neno.
Kasi kaka ndenge bozwaka liloba na yambo,
Siku zitaongea.
mikolo ekosolola.
Mshike na hii.
Bozwa na oyo mpe napesi lelo.
Kila nyumba ina kelele zake.
Ndako nyonso ezalaka na mabulu na ye.
Na kila nyumba ina baraka zake.
Na ndako nyonso ezalaka na mapamboli na yango.
Mwitie mkichwa.
Botia na mitu na bino.
Humu hamuna malaika.
Awa eza na anzelu te.
Shibo tuko watu.
Toza ekelamu biso nyonso.
Tunaweza koseana, tunaweza pitiwa, inaweza fika.
Tokoki kozangelana, tokoki kosala mabe, ekokoma.
Mais tuvumiliane.
Kasi topesana nanu patience.
Uvati.
Naenda wapi?
Unajua hii question ni lazima comprendre kama saa yenye huyu dada anasimama,
Oyebi motuna oyo esengeli oyeba ete ntango mwana mwasi atelemaki,
pengine hakukuwa na mawazo,
ntango mosusu na makanisi te, ayebaki esika azokende te.
hakujua kwenye kwa anaenda. Mais question yenyewe ikamfaire raisonner, atafute kwa anaenda.
Kasi motuna yango moko efongolaki ye mayele, aluka nzela ya kokende.
Umenielewa?
Ozoyoka?
Tunasema alikuwa anazunguruka wapi? Mu désert.
Azalaki kobaluka wapi? Na kati ya désert.
Mais ça walimuuliza question, alisema kwa anatoka, lakini hakusema kwa anaenda.
Ntango batunaki ye motuna, alobaki esika awuti, kasi alobaki esika azokende te.
Acha nikwambie hivi, hatujue kwe tunaenda, lakini anayejua njia ni yule mwenye ile kisima, atatupeleka mu destinée yetu.
Tika nayebisa yo boye, toyebi esika tozokende te, kasi ayebi nzela. Eza ye moko moto ya liziba akomema biso na destinée na biso. Haleluya.
Na acha niongee ya pili nimalize niseme hivi, unaenda wapi katika maisha haya?
Naosukisa, nalobi boye: okei wapi na kati ya bomoi oyo?
Ni lazima uone kwenye uko na ujue uko unaenda wapi.
Yoba esika ozali, oyeba esika ozokende.
Acha nishaurie kanisa, kuko vitu vyenye unapaswa elewa.
Tika na tosa église, ate église okoki koyeba eloko moko.
Kuishi mudunia
Kobika na kati
Ndio kwa neema papa.
Oza mutu nazobika na ngolu.
Watu mingi wanawaza kuishi kwa neema ni kukosa ordre ya maisha yao.
Bato ebele bakanisi kobika na ngolu eza kozanga ordre na bomoi na bango.
Unapaswa kuonaenda kwa maisha.
Esengeli esika ozokende na vie na yo.
Simi niko na ubiri kwa hii huduma, jina yangu Ezekiel.
Ngai nazoteya awa. Awa na kati ya kombo na ngai Papa Ezekiel.
Ukiangalia ku Google unalomba signification ya Ezekiel, wanaandika Mungu ataimarisha
Soki otali na Google, osengi signification ya kombo na ngai, bazoloba Nzambe akobongisa na molimo na nzoto.
kiroho na kimwili. C'est-à-dire mudestine yangu hakupashwi lala na sina mpango jusi ya eneo.
Elingi koloba na destinée na ngai nakokolala te mpe nasala programme te mpona nakomi te.
Ezekiel, Bwana ataimarisha kwa kadiri yaimarika, kadiri Bwana iko na mimi.
Nzambe akobongisa, azobongisa ngai malema.
Ni kutasema unapashwa ishi na mipango.
Elingi koloba okobika na programme.
Bo hii juma kesho utaenda wapi wakati masha kumisi yu.
Sikoyo semaine ekobanda kokende ti dimanche nayebi te.
Hauna mipango.
Yo ozalaka na programme te.
Lazima ukuwe na mipango yenye utafanya.
Zalaka na programme okosala.
Hii nyumba imekuwa hapa, tuliona tu inaanguka.
Ndako etelemi awa boye, tomonaki yango ekwei kaka.
Uliza mipango ya kuipange na miaka ngapi?
Tuna programme ezalaki ya mbula boni po etelema boye.
Unaona zile gari zinasimama, uone mtu anaitembeza.
Omoni mituka etondi kuna libanda, omoni moto azotambwisa yango.
Uliza ile mipango ya kuuza ilitoka wapi?
Tuna programme ya kosomba motuka eutaki wapi?
Bo balozi balozi.
Oyo bandoki bandoki.
Kama kuko mtu balozi wanapenda
Soki eza moto na bandoki balingaka makasi mpe bazosala ye mabe te.
na abasumbue, ni mtu mwenye.